Sawa, watu wengi wamependa video yako jana ukiwa na brother wako Haji Sunday Manara.
Sasa yule si ndo baba mkongwe mzee wetu, hana shida.
Wamesema mnaendana zinaiva.
Mzee anaochangamsha mji. Ujue mji bila haja uchangamki, labda nikwambieni. Kwa hivi ni vitu vya kawaida. Duniani kila mtu mbea. Hata huyu msanii wangu mbea, usimuone mpole. Yaani sema, yani hao ndo wanawasema watu wasanii ndo wa mbea kweli. Hawa wasanii wa mabongo bongo movie si wa mbea. Kwa hiyo duniani hakuna soko wa mbea. Sema anategemea ule umbea unaurudishaje. Si kama mimi naweza nikamsema Isa. Isa ana wanawake 6, kuna mwanamke mwingine ana mpi, mwingine ana mpya. Ni vitu story vya kawaida. Mbona sisi tunasemwa? Mimi mbona nasemwa maskini? Doto mzinifu, hawezi kutajirika. Maisha kawaida.
Kila unatajirika kimya kimya.
Tajiri ni Mungu tu, wote tunatafuta hapa. Sijui umenielewa, tajiri ni Mungu. Sema watu tu wamezidi kumchukia mzee wangu bila sababu. Na wanachomchukia mzee, mzee si ana hela. Ujue Bugatti ana hela eh? Afu ana riziki nyingi. Unaona maneno sasa hivi yatampa promo nyingi mzee. Mzee ana hela, mzee ana shida na mtu.
Kwa maana watu wanamtafuta anguke, lakini Mungu kamnyanyua.
Wapi? Mzee hawezi kuanguka hata siku moja. Mzee ana watu, licha ya watu, mzee ni dunia yake. Si unamuona maneno anaendelea na hotuba zake. Sawa, miazala yake anaendelea kama kawaida. Watu tu hawajui tu. Hii nchi bwana, labda nikwambie, hakuna soko mbea wala mnafiki. Haswa matajiri ndio wanaongoza kwa unafiki. Tajiri hujaamka ukienda kwake anakuuliza fulani vipi? Tajiri huyo na ana magorofa. Fulani vipi? Tajiri kwa nini unamuulizia mwenzio wakati wewe bado yako hujamaliza? Kwa hiyo hivi vitu ni vipo. Kwanza bila umbea dunia haijachangamka. Dunia hii bila uongo haiendi. Uongo ndio unafanya dunia iende. Sio, umeelewa?
Kuombea muhimu, sunna hizo.
Kila mtu mbea dunia hii. Tena ogopa sana watu wenye majina makubwa ndo wambea.
Sawa. Kuna namna yoyote
Unaona mimi? Mimi kila siku watu wananirekodi ili wanirudishe. Lakini wanaona maneno naongea mara, yani narudishia wenyewe na tukana wenyewe. Kwa hiyo hata ukirekodi utaenda wewe jela.
unakuzalilika mwenyewe.
Utazalilika mwenyewe. Sasa mimi najua hii simu nilopigiwa ya mtu Fudenke, hii ya mtu.
Okay. Kuna namna
Na sasa hivi jamani, muache hizo tabia zenu. Unamrekodi mtu, jamani jamani, mwingine avumilii. Mwingine kama sio kwenye Taifa Habari, ujue kwenye TV jioni. Wewe umeng'oka meno, pua umetoka. Hey. Yaani bora mwarekodi hao wanasema wanamwachia Mungu.
Doto
Wengine jamani hawavumilii. Kakujua ndo wewe ama Dar es Salaam. Nakwambia ndugu yangu, mtagawana majengo ya serikali. Kwa sababu wewe ushaamua kukiwasha, yeye sasa yeye akizime cha nini? Wewe mbwai na yeye mbwai. Si umenirekodi? Tutakutana tu. Anakuvizia uwe msikitini kwenye ibada, uwe sijui kanisani, uwe kwenye shughuli, anaanza na wewe. Labda nikwambie.
mpaka kieleweke.
Yaani huyo mtu ladi, yani wazoeni hao, mrekodi hasa anamwachia Mungu. Mwingine amwachii Mungu. Anaanza kuanzia familia yako mpaka wewe mwenyewe. Labda nikwambie.
Kula sahani moja.
Si ushamharibia, kwa hiyo tuharibiane tu. Tutakutana huko kwenye serikali.
Sema ni ushamba pia kuuza taarifa za mtu ili upewe hapo.
Ni ushamba. Kwanza unakosa watu hawakuamini tena. Wanaona hata ukija kwa mwingine utamtangaza. Hata makampuni uliokuwa nayo wakikufukuza utawasema. Yaani wewe unaajiriwa kwenye makampuni unaanza kuhojiwa mahusiano, una akili wewe. Jitambueni wasanii, mnajikosesha riziki, mtajitia njaa. Sie huyu tu, hata nyie wengine mna tabia hizo. Mkikaa mnampigia mtu unamrekodi, mtu kakutongoza unamuonyesha mwenzio. Kama wewe hutaki basi mwache mwenzio baibati yake, unamsema. Sasa unapata nini?
Kuna namna wote umemshauri mzee sasa hivi asioe tena, namna wanawake kama na
Huwezi kumshauri mtu asioe wakati ule mzee bado anapumua na Bakari anafanya kazi. Huwezi kumshauri mtu ujinga, mwache aoe. Si dunia hii.
ila awe makini.
Aso unataka kuja asije tu.
Ila awe makini tu.
Makini, kila mtu awe makini. Yule mwanamke mshenzi.
Kaleta ushamba.
Huo ushamba, hata wewe unaoishi naye. Mwalimu jaribu kumwambia asije mkagombana akatoa siri zako. Ina maana watu tena hawakupokei. Wanakuona kumbe mwanamke hata sisi tukikupokea utatusema.
Unazuazua mambo tu ya ovyo.
Yaani unaona mzee alaumiwi, analaumiwa yule aloposti vile vitu.
Na yule alopewa alotoa hela.
Toa hela.
Ndio maana nenepi yule naye.
Oya, ndio maana matajiri mzee bado atakuwa naye tu. Kwa sababu mzee ana makosa yote na mzee hajaongea baya. Mzee kaongea kama anamsifia tu tajiri yake. Kwani tajiri kusifiwa kuonga si ndio vitu vya kawaida?
Kikubwa hajamtokana, akasema na uimbaji yule hawezi kutoboa, mbona mwenzake anaimba hivi?
Oh, tajiri sijui anampa nani hela, vitu vya kawaida tu story. Mbona nyie mbona mnawasema kila siku? Kwani kaonekana mzee? Mbona nyie mnawasema? Wanakupangieni hao hao, wamekuajilini kwenye makampuni, kila siku mnawasema, au tuseme na sisi. Tuwaseme na sisi tuambie. Maana si wengine matajiri hatuwajui, lakini tunawajua kupitia nyie wa Mbeya. Au na sisi tuseme unavyomweka uchi tajiri yako. Acheni ushamba.
Kumbe naye anamtangazaga tajiri.
Washamba tu, si kwa sababu watoto wa mjini tunakuangalieni mnadaika na dunia.
Ndio maana wanapambana ili tajiri amtoe pale. Kumbe wanajua ya kwao.
Hawawezi bwana, hawawezi.
Oh, mimi naenda pale ofisini naambia bosi akufute.
Hawawezi. Yule mwingine naye kichwa mviringo hana hata akili. Ndio maana watu wengine wanamwambia kama vile siwezi kuongea sana bwana.
Si tupo tutaona mengi.
Ulikuwa unataka kumaanisha ile asubuhi na kuangalia watoto wako haifanyi kazi?
Ah, mimi siwezi kuongea ujinga bwana. Mimi dunia inaniangalia bwana. Au unaongea mwanahabari bwana.
Alimuuliza tu.
Wewe unajua umefundishwa hii kazi. Acha kuongea ujinga mitandaoni. Utashtakiwa na jamhuri, utafungiwa.
Hatujataja jina, tumemtaja mtu hapa.
Ah, sasa usiseme hivyo. Wewe umesoma mdogo wangu. Eh bwana, leo niko na msanii wangu leo.
Ila kuna sasa tumalizie, ila kuna siku utataja mafaili yao.
Ah, mimi sina shida hiyo, wao ndo watutaje sisi tu, si hatuna shida. Nyie tuchafueni sisi tu, sawa? Nyie tuchafueni sisi. Bwana Saidi, mimi mzima bwana. Salama. Sawa, nyie masanii sijui nyie wa Mbeya mnaopewa mtuchunguze, mturekodi, nyie endeleeni kutuchafua. Maisha ndo haya haya. Sawa.
Neno moja kwa leo rekodi akitaka kumuomba msamaha baba yako Haji Manara, amsamee.
Haisaidii hata ukimwomba msamaha itasaidia nini? Wewe ushaamua kutufanyia ubaya. Itasaidia nini? Hata mitume hawezi kupokea msamaha wako. Huwezi kumchafua mtu uliokuwa naye maisha kimahusiano. Yaani sie huyu hata nyie wengine wa 22 sio wa 21 sio wa 40. Acheni ujinga. Michezo hii mnaocheza sio majina manne ndio anakupelekeni mbio, mnakuwa wanafiki, mnawadharau paka wame zenu. Acheni.
Okay. Tuko na msanii wetu kabla mvua haijajaa.
Mbali ya hapo kwanza, sie huyo tu, mtu yoyote ataotongozwa na msanii au mtu mwenye jina, umtaki piga kimya. Sijui unamvuta umepandikizwa sehemu, si ukamtongoze yule ili ujue habari zake, utaishi maisha mafupi. Nakwambieni.
Safari ya tucheki na kima.
Hao shauri zenu. Haya.
Tuko na msanii Doto.
Wachokozeni hao hao tu, lakini siku mtawachokoza watu ambao dunia hii wanaipokea muda wote. Mnaona yani utavokuja ndio atavokupokea.
Mji una wao, una wenyewe.
Maana mji mnataka kuonekana nyie kwa maneno yenu ya unafiki. Shauri zenu. Nyie, sisi mbona mnatusema sana mabaya? Na sisi tunaamka na nyie, na nyie ndio wa kwanza kutusalimia. Lakini si maisha yanaenda. Ili ujue anaokuchekea ndo mbaya, anaokununia sie mbaya. Sasa subiri. Na wewe changamka msanii wangu, una nyimbo gani mpya?
Leo nimeleta maana kipindi kile kipindi nakuja pale na waandishi wa habari, wimbo ulikuwa hujatoka. Kwa hiyo sasa hivi umetoka video.
Weka nyimbo tuisikie wewe. Nataka nikupeleke Sweden na Marekani.
Ya,
Weka nyimbo.
wimbo hapo umesha.
Lebo yangu hiyo.
Asi akikurekodi tunamfukuza kwenye rebo.
Wewe muache. Ah, nao wanaturekodigi hao. Kumbe una akili wewe. Ah, nao wanaturekodigi.
Hapa na kumuzia dada mwembamba.
Wanaenda kumuuzia dada.
Mwembamba.
Oya, maisha ndo haya haya washamba nyinyi. Nyie turekodini tu. Si tutazidi kuishi na nyie kwa mifumo. Ah. Oya, leta nishike mimi. Leta nishike.
Bwana msanii tunaye.
Aya.
Msanii wa Doto.
Oya, watu wa Singeli mjipange. Ah. Oya. Ah.
Msanii wa Doto Magari.
Kufunga. Nikimwona apokei simu najua yuko kwako huyo. Ah.
Msanii wa Doto Magari huyo.
Oya, lebo yangu hiyo.
Bwana leo msanii tunaye.
Lebo yangu hiyo. Yaani huyu mtu ukitaka kumuona nione mimi. Bila milioni 200 sikupi huyu mtu. Chino asipopokea simu nikija kwako nikimkuta mdogo wangu tutapambana. Nipe kidogo.
Mpe. Ah, msanii wa Doto Magari anafanya yake hapo. Eh bwana, msanii kwa full package wa Doto Magari huyo. Woo! Eh bwana, Doto kaamua kumtoa naye msanii wake. Doto ajipange, imba sengeli. Ah, msanii wa Doto Magari anapiga show mbele ya tajiri. We, ah.
Oya, punde tu tuna show yetu hapo Mlimani City. Sawa, mwezi wa 7 tuna show yetu Mlimani City. Wageni rasmi ni mbalimbali watakuwepo, watu fudenke fulani watakuwepo. Sawa jamani, mwezi wa 7 nina show yangu Mlimani City na lebo yangu. Sawa jamani, viti maalumu kiingilio meza milioni 3. Sawa bwana, wale kina nani kama mimi wenye vichogo kule nyuma muai. Nimemaliza.
Bwana msanii, hongera kwa msanii, ana perform, anaimba vizuri sana.
Msanii anaimba vizuri na msanii anaishi vizuri, msanii anakaa Mbezi Beach, anakaa nyumba nzuri. Hebu wape mali matatu wewe.
Cha komba waingie katika nani channel yangu ya YouTube, search Dogolema Mayevis, pia wanifollow nini Instagram, TikTok, utakuwa umeua sana. Ndio ombi langu kwa Watanzania.
Na wengi matapeli mnampigiaga, mnajifanya wewe Harmonize si wewe nani. Acheni tabia zenu wewe. Hakuna mtu anaweza kukupigia zaidi ya mimi kukupigia. Hao wengine wote matapeli. Wewe tulia, Mungu atakuongoza, Mungu atakupa riziki.
Father J Manara akimpigia.
Sie mtu akupigie si njoo, waongo ni matapeli.
Na Father akimhitaji Manara unampa.